Sasa muonekane huko makamera.
Sasa watafuta
Na vitu ambavyo vinawaka sana. Kwa hiyo nataka
Wapi meza public pamoja na B Manga. Wapi Gewete mtoto mzuri. Yuko na Sweet Mami. Wapi Manga? Wapi Mose Public? Wapi Super Mama Jackson? Wapi Tini Kamatoni? Wapi Wasiti? Jamani, vigelegele vya kutosha na makofi mengi kwa Marvo. Wakisha walai nakubali. Mtoto mzuri. Acha
Kwamba amefanya vitu vibaya na amechana hasira kama unavyomuona bwana, amewaka, amedance, mabro Malvo Yedede.
wapi chokoleti? Wapi Tausi kama Tausi.
Bwana, wanakwambia amevaa style ya chini kabisa, sio vitu vya kuogopa nini hapana, no.
Marvo mama Loreto.
Jamaa amewaka, amependeza kabisa kama unavyoona.
Jamani, vigelegele vya kutosha jamani kwao.
Mama Jidede mtoto Malvo Yedede.
Makofi ya kutosha kwao jamani.
Nataka
Makofi ya kutosha kwao jamani.
ya Malvo Yedede kama unavyoelewa bwana, mama Jidede kabisa kama rukaruka.
Acha wewe.
Mzee amewaka, amedance kabisa.
Anaitwa Marvo.
Ni kitu haelewi tu. Ni kitu haelewi tu, maana unaona macho pande kushoto kulia, haelewi maana ama ni bonge la pati, pati ambalo limewaka kabisa, pati ambalo limedance, pati ambalo limefanya maajabu.
Asante sana Marvo Yedede.
Na najua ni pati ya kwanza kwa Kemba, watu wanashindwa kuelewa kuwa ni pati gani ambayo imeingia na bonge la vibe kabisa.
Wote wenzao ni
Ya kama unavyoona tuko live kabisa, sitaongea mengi, tutaporoja sana maana unavyoona tuko kwenye bonge la party la Madro Vibe na watu wanaoongoza msafara wenyewe, kuna RTM, kuna Wilvan, kuna Friends Mr. Ulimwengu, jamaa aliyeua kabisa, na watu wengine wako kwa nyuma kama unavyoona.
Anaitwa Pedro kama Pedro.
Ni mambo
Karibu sana director.
subscribe, like na comment.
Director wenyewe Pedro kama Pedro.
Asante.
Shema sana. Wapi Flex? Mr. Ulimwengu. Asante. Asante jamani. Asante DJ. Karibuni sana wageni. Karibuni sana jamani.
Dogo topa ziara kama unavyoona nimefika kwenye meza ya wageni rasmi bwana. Inakuaje dada? Inakuaje? Uko poa? Mzima?
Mzima.
Nakuona dada yangu. Hata nimpate Velva kama Velva hapa. Inakuaje bro?
Safi.
Mishe zikoje?
Safi tu.
Umependeza kaka.
Asante.
Tunakuona kwenye bonge la party hapa.
Bonge la party nakuja kumsupport mwanangu.
Wewe kama mgeni rasmi ama vipi?
Mgeni rasmi mwanangu.
Mgeni rasmi. Umeleta shilingi ngapi kwa ajili ya ndugu yako?
Wewe subiri utajionea tu mwanangu.
Mimi nakuelewa hoja na hela, hata kwa kwanza public tuone kama umekutana hapa.
Wewe usijali, wakati wa mgeni rasmi akikaribishwa hata atoe hela ndio utajionea mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Hapo imewaka sana.
Yeah.
Hata nije sehemu ya pili hapa bro, Wilvan kama Wilvan. Naomba ndio, unakuaje kaka?
Shwari.
Mishe zikoje?
Kama kawa.
Nakuona kaka.
Nipo.
Unapendeza.
Asante sana.
Bro, tunakuona kwa meza, uko kwenye meza mgeni rasmi. Wewe ni mgeni rasmi kwa nini umekuja?
Mimi mgeni rasmi ndaza maana niko mbele kabisa tofauti na watu wengine.
Ya, umefika hapa na shilingi ngapi labda kama mgeni rasmi?
Ah, nimefika na buku tu blaza.
Buku.
Buku huku.
Oya, kuna buku hapa mgeni rasmi sieti.
Ya na buku blaza yangu.
Na kwa nini usitoe hela nyingi maana watu wa geto wanatoa milioni 2 milioni 5.
Kwani buku sio hela?
Buku sio hela.
Sio hela.
Sio hela.
Ndio nayo mimi sasa.
Oya, kuna mgeni rasmi ambaye ametoa buku hapa.
Basi eti
Ya na buku.
hata nifuate mambo yeye dede. Inakuwaje kaka?
Safi kaka.
Sasa Nakuona kaka mkubwa.
Shwari kabisa. Ndio nipo boss.
Party limefana au sio?
Ah, show kali. Unaona hapa ni show kali ndugu yangu.
Kitu gani ambacho hujapendezwa nacho kwenye party yako?
Na beti aje bwana?
Ni kitu gani ambacho hujapendezwa nacho kwenye party yako?
So hii hapa mwanangu ni vibe kwanza iwepo, sawa, na shangwe kubwa sana liwepo na nani yes mwanangu, ndio kama hivyo ndugu yangu. Yeah.
Mademu nini?
Hawaoni ndugu yangu. Wapo mbona?
Mimi sijaona, unaona makuku mademu ambao hawajielewi hapa.
Yeah, bro, wapo wengi sana ndugu yangu, huku wapo na huko kote wapo ndugu yangu, wapo sana.
Na
Yeah. Wangu, oi, acha kusumbua brother, sawa. Mademu nadhani umeshawaona. Kwa maana kwenda pumzike.
au sio?
Yeah.
Kwa mademu watakuwepo, yani wamejaa.
Yeah, wapo mwanangu.
Kwa watu watalewa nini?
Sio kali.
Service ni mara ngapi?
Nne. Ni nne brother nini?
Nne. Pombe tu ama chakula kingine?
Vipo mbona vyakula vipo?
Au sio?
Vipo vingi sana.
Acha nifuate Frank Mr. Ulimwengu hapa. Inakuwaje Frank?
Fresh basi.
Picha zikoje?
Sana.
Nakuona kaka.
Sana.
Umewaka.
Sana.
Anaona mgeni rasmi hapo, umegharimu shilingi ngapi labda?
Brother, mgeni rasmi watu wanafikiriaga vibaya. Sio kuwa mgeni rasmi eti ndo una pesa sana, hapana. Ila ukiitwa unakuwa mgeni rasmi ina maana kwamba anakuheshimu na anataka unani, yani kitu, yani kama vile kuonesha picha fulani hivi kwako wewe. Sio eti ukiwa mgeni rasmi ndio unaonesha eti una hela sana, hapana brother. Ile tu heshima, lakini japo na cha kwangu cha mfukoni cha kumsupport.
Ya kama shilingi ngapi? Ilifanya ametoa buku pale, wewe shilingi ngapi?
Wilvana ametoa buku. Brother, Wilvana uwezani naye, sema yuko hivi. Mimi labda naweza nikawa na jelo. Naweza nikawa na jelo lakini mtaiona hapo. Nataka tu kamera ione.
Ya. Kwa kuna jela hapo kwa ajili ya mgeni rasmi au sio?
Eh?
Kuna jela.
Mtaiona hapo. Ni jelo tu basi.
Na kwa nini waga mnatoa hela chini sana?
Brother, walisema usiforce kitu ambacho ukiwezi. Maana ukija ukaforce kitu ambacho ukiwezi, mwisho wa siku utaingiliwa na ile tamaa mpaka itafikia tu unatamani uibe. Kwa mfano kama nani Bimamba. Mfano kama Bimamba TV mnasema eti brother, boss nataka tufike Dar es Salaam, kuna kitu tulitaka. Yaani ushaanza tamani vitu na hamjakuwa na uwezo. Kama uwezo upo mtaenda, kama hauna basi boss wenu msimwambie, yeye mwenyewe atajiongeza. Kwa hiyo uwezo, usiforce kitu ambacho ukiwezi.
Au sio? Hapo kuna jela tu kwa ajili ya Wilvana.
Jelo basi.
Kama wewe nifate na ingia Star Girls hapa. Inakuwaje dada?
Poa.
Picha zikoje?
Poa.
Sio live kabisa. Hapa kuna 50,000 hapa, namfuata wa pili hapa. Inakuwaje sister?
Safi.
Picha zikoje? Nakuona dada.
Nipo.
Umewaka.
Asante.
Umepigia shilingi ngapi hapo?
75.
75. Kwanza kofia ni shilingi ngapi?
15.
15. Cha juu?
15.
Cha chini?
25.
Kiatu je?
15.
Kwa gharama zako unaziweza zote. Mgeni rasmi au sio?
Kawaida.
Umeleta shilingi ngapi kwa ajili ya Malvo Yedede?
Na 250,000.
250,000. Nishafunguliwa mikuni hapa, kuna 250,000 hapa, unaelewa? Yuko biza sana na achana ndio upande wa pili. Inakuwaje dada yangu?
Kama kawa.
Nakuona dada yangu.
Muda wote.
Umependeza.
Asante.
Unaongea na mpenzi ama vipi?
Hapana, ni rafiki yangu tu.
Wa wapi? Wa Marekani ama vipi?
Wa Marekani.
Marekani.
Yeah.
Wewe ni kama mgeni rasmi kwanza tungependa kufahamu umepigilia hapa ni shilingi ngapi labda?
50,000.
50,000.
Yeah.
Au sio? Cha juu ni shilingi ngapi?
20.
20.
Yeah.
Cha chini je?
25.
Kwa kiatu hapo?
10,000 tu.
10,000. Kwa nini unapenda kuvaa viatu vya 10,000 na wakati wewe ni mtu mwenye lako?
Ah, mwanangu, unajua tena maisha ndio hivyo tu.
Umeleta shilingi ngapi kwa ajili ya Malvo Yedede?
Niko na 200,000.
200,000.
Yeah.
Au sio? Hata nenda upande wa pili. Ila nakuomba.
Kwa jana nyuma kama na just kama just nitakacho kama
Bwana Yesu asifiwe. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sawa, na mimi nashukuru kusimama mbele zenu. Pia nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwanza kwa kutuelewa na kutusikiliza na kutupenda na kuona ukumbi umejaa kama hivi. Kwa kweli ni jambo sana la kumshukuru Mungu, sio kwa mapenzi yangu mimi kuona ukumbi umejaa kama hivi. Haya ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ndo anajua nini atakachowalipa. Niseme nawapenda sana kama mnavyonipenda, sababu msingekuwa mnanipenda msingefika mahali hapa, lakini kwa kuonyesha mapenzi yenu kwa dhati, na ndio maana mmefika mahali hapa. Niseme nashukuru pia kuna watu wengine ambao wametusapoti kwa kutengeneza sherehe hii, na pia niseme asante sana kwa yeyote yule ambaye alichangia mchango wake kwa ajili ya masomo ya mwanangu. Na nashukuru pia mwanangu kwa kunisikiliza. Mwanangu amenisikiliza, amenitii, alifanya kazi yake ya sanaa, pia alikuwa anajihusisha na shule. Ya, kwa kweli hicho kitu kilinifurahisha sana, na ndio maana sikupenda kumkatalia kwa anachokifanya.
Hongera sana mama.
Niliona alivyo na bidii ya shule na pia bidii ya usanii, nimwachie afanye kazi yake. Nilimsapoti pia mimi kwa kazi yake kufanya kile ambacho Mungu atakachomuongoza. Yaani alianza kuwa dancer, kwanza alianza kwenye uimbaji, akatoka. Yes.
Hongera mama.
Nilishukuru Mungu sana kwa sababu pia kwenye udensa alifanya vizuri sana. Siwezi nikamsifu. Hawahi kushiriki kwenye sherehe alizo perform kwenye udensa. Walifurahi sana na alifanya kabisa vizuri sana. Na siwezi nikasema kwamba ni mapenzi yake au mapenzi yangu, ni kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake. Yaani nasema sana shukrani, tena kutoa shukrani zangu sana za dhati kwa nyinyi kuwa hapa, kwa kusherehekea pamoja na sisi kwenye hitimisho ya mwanangu kumaliza form 6. Nashukuru sana Mungu kwa kuniwezesha, japokuwa watu wengine waliniunga mkono, lakini niseme tu asante kwa yeyote aliyeniunga mkono popote pale alipo, na kwenye sherehe hii kwa yeyote aliyeniunga mkono nashukuru sana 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 tena sana.
Amina.
Nawapenda sana, asanteni.
Asante pia na wewe.
Asante. Jamani, makofi kwa mama.
Huyu ni mtu wangu wa faida sana na ni mwanangu msanii ambaye namkubali sana. Nasikia? Na mimi sinaga porojo sana, sijui nini nini. Sinaga hela ya mwisho ila naanzaga hela ya mwanzo. Just try your me hapo. Wageni mia.
Wangu nani unasikiliza?